Ambacho kinaendelea ni kiki ama Steve Nyerere bado anaendelea kusimikwa pale kama msemaji wa shirikisho la muziki?
Sijajua kama taarifa mnayo, lakini kesho asubuhi tuna press pale BASATA kuanzia saa 4 kamili. Shirikisho, Steve, watu wa BASATA tutakuwa tuko pale on time. Tukikutana pale mtajua mambo mengi sana kuliko hata ya leo usiku, kwa sababu kuna vitu naruhusiwa kuongea, kuna vitu ambavyo siruhusiwi kuongea kama mtu wa shirikisho. Sijui tumeelewana vizuri.
Binafsi yako labda unadhani kwa nini uteuzi wa Steve Nyerere umezua minong'ono mingi sana mtandaoni?
Pengine ni kwa sababu hawakutarajia mtu kama yule kuwa msemaji wa wanamuziki, kwa sababu watu wengi wamesahau historia ya Steve kwamba alianza na muziki, alikuwa ni dancer, amedance kwa Macheni, akaimba na Twanga Pepeta ikiwa anaanza. Watu wengi hawajui hiyo historia. Wengi wanamjua Steve kama muigizaji, mchekeshaji. Sijui umeelewa vizuri. Wamesahau kwamba yupo kule, wamesahau kwamba ashawahi kuwa member wa Chamudata mwaka wa 9 huu. Yupo katika grupu la Chamudata tangu sijui miezi 9 iliyopita. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vingi ambavyo wamevisahau, lakini yote na yote tulikuwa tuna ubishani fulani pale Palm Village. Mheshimiwa akasoma vifungu vya katiba ambavyo vinaonyesha sifa za huyo mtu ziwe vipi. Lakini vile vifungu alivyovisoma mheshimiwa vilikuwa ni vya afisa mahusiano wa kitaifa na kimataifa, sio kifungu cha Steve. Sijui umeelewa vizuri. Na wengi wamesema kwamba bodi haikukaa, bodi imekaa, barua BASATA imewaelezea. Lakini kama haitoshi, viongozi wa shirikisho na bodi walizingatia katiba pia. Kwa hatukupindisha katiba yetu, tulikuwa tuko sawa ndani ya katiba na bodi ilikaa. Labda tu niwache na breaking news ni kwamba vyama karibia vyote au vyama vyote vimempigia kura ya ndio Steve, kasoro nusu ya wanachama wa Bongo Flava ambao ni Tanzania Urban Music Association au TUMA. Kwa hiyo kesho tutegemee kitu pale asubuhi na itapendeza mkiibuka kwa wingi kama huo. Karibuni.
Na taarifa ambayo ipo kwamba chama cha wasanii wa Bongo Flava kama itapitishwa Steve Nyerere, na maana wao watajitoa kwenye shirikisho la muziki Tanzania. Sasa hii itatengeneza taswira gani kwenye jamii?
Oh, of course itatengeneza taswira ya utengano. Umeelewa vizuri. Kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu hata hicho chama cha Bongo Flava viongozi wake walichaguliwa na hawa watu wa shirikisho ambao wanataka kujitenga nao. Kwa hiyo hili ni swala la wao kujiangalia. Na nafikiri ni wao maybe hawajiona vision ya viongozi wa shirikisho, lakini ndugu waandishi, nafikiri mnajua kwa takriban siku 4 sasa shirikisho limefanikiwa kupenya kwa kila mtu. Pengine hata huko mitaani kwenu mnajua kuna watu walikuwa hawajui chochote kuhusiana na shirikisho. Wewe umekaa kama hujui kuhusu shirikisho wewe. Unataka kuniambia kwa unalijua wewe? Sijui umeelewa, watu wamelijua kuanzia siku 4 zilizopita au 5 zilizopita mpaka leo. Ni hatua kubwa, ni hatua kubwa kwa sababu ukifuatilia hizi corporate companies kama makampuni makubwa yanatengeneza soda sijui nini nini. Kutengeneza, kusukuma bidhaa fulani ndani ya siku 4 na ikafahamika au siku 2 ikafahamika kote, huwa wanaweka budget kubwa sana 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 sana. Kwa hiyo tutasema kwamba Steve hatufai, lakini tukumbuke namna ambavyo kasaidia kulitangaza shirikisho. Shirikisho limetangazika, shirikisho limekuwa na meno, limeweza kuhamasisha wasanii wengi sana waweze kujiunga na vyama vyao ili vyama vyao viwe vina nguvu ndani ya shirikisho pia. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo hichi kitu kikubwa sana. Na nimesikitishwa pia na baadhi ya comments za watu wengine wanasema kwamba huyu mtu hana exposure, hana elimu, hana elimu, yuko chini. Ukweli ni kwamba unapokuwa msomi, au sio bana, usomi ni pamoja na kujua namna sahihi ya kutoka draw na mazingira na jamii iliyokuzunguka ukiwemo watu. Umeelewa vizuri? Na tafsiri sahihi ya elimu, ni mkusanyiko wa tafiti mbalimbali zilizofanywa na kuweka kwenye mitaala. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ukichunguza kwa ndani ni experience. Kwa kama mtu anayefanya kazi kitu ambacho ana experience nacho, anaishi nacho, hawezi kushindwa. Usipolielewa hilo unajiita msomi, definitely wewe uko intellectually deformed. Yaani ni kwamba maarifa yako ni machache. Jamani, mimi naweza kuongea mambo mengi lakini nimekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza muziki wa Richmavoko. Tusikilizeni muziki, mambo mengine tuongee kesho.
Swali la mwisho, kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanasema kwa Steve anakwenda kuwagawa kimakundi, kuwagawa kichama, na kwa sababu kuna moja ya kauli ambayo aliwahi kuizungumza kutoka kwa Baba Levo alisema kwa Steve anawagawa kiuchama. Kuna kauli aliwahi kusema kuwa wewe ni mbunge lakini unatokea chama fulani. Je, ni kweli Steve ataenda kuwagawa kimakundi?
Sioni kama ni kweli kwa sababu mimi nitakupa kazi moja tu ya kufanya. Ukikutana na Steve saa yote usiku, atakuwa na msanii ambaye hujamtegemea kama atakuwa na hang naye siku hiyo. Ana hang na wasanii wote, wa Bongo Movie, wa Bongo Flava, wa dance, wa taarab, ana hang na wasanii wa Injili na kwingineko. Shirikisho litafuta sura ambayo Vyama vyake vyote chini viko nayo comfortable hiyo sura. Umeelewa vizuri? Ukinipa mimi kazi ya kuweza kuwa nawasiliana na kila mtu, sijui nyoshi nani, siwezi. Sijui umeelewa vizuri, lakini Steve hiyo shughuli anaiweza. Kwa hiyo alipewa hiyo shughuli kwa sababu ana connection, ana sauti moja ambayo anaelewana na watu wote, ana hang nao, anawafahamu, anajua shida za wasanii, anasaidia wasanii wengi sana akiwa na shida. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mtu kama huyo huwezi kusema kwamba huyu atusemea anajua shida zetu. Alafu kitu kingine ambacho watu wanachanganya, Steve alikuwa anachukua kama msemaji wa shirikisho. Shirikisho linamwambia nini cha kusema. Shirikisho linamwandikia vitu vya kupost. Limempa hiyo kazi kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kumwambia kama kaseme A E I O U, yeye akamalizia mpaka A B C mpaka Z, lakini akarudi katika A E I O U mule ndani. Ana uwezo wa kucheza na maneno mkubwa sana. Basi lakini anachoenda kusema anakuwa ameambiwa na shirikisho ndo akasemee hicho, anachoandika anakuwa tayari ashaandikiwa na shirikisho. Kwa hiyo sijaona kama hiyo ni shida. Sasa sijajua watu wanakuwa hawaelewi kitu gani hapo. Na inasikitisha kikweli.
Okay, ni kweli nafasi ya msemaji haina mshahara?
Nafasi ya msemaji, maana nimesema mshahara kwa nikasema msemaji na mshahara. Nafasi ya msemaji ni ukweli kwa sasa haina mshahara kwa sababu inabidi mtu aanze kazi, kazi ionekane inafanywaje, ndipo masuala ya mshahara afuatie. Sijui kwa sababu hakukuwa na hiyo nafasi before wala hakukuwa na huyo msemaji before.
Okay.
Yeah, karibu.
Swala la mwisho naomba uliweke wazi kwa watu ambao labda wanahisi wewe na Mwana FA mko sawa. Baada ya ile kauli ya kukuita Rasta, wengi wamenukuu vibaya, lakini wewe na Mwana FA ni washikaji sana. Wewe ulichukuliaje hii na
As much as imesound kama na ukakasi kwa watu na sijajua yeye alivyosema alisema kama kwa dharau kama ambavyo imepokelewa na watu au nini. Mimi nilikuwa niko pale kazini kama kiongozi. Kama umefuatilia vizuri siku ile watu wako na jazba wengi. Tuliitisha kikao kwa ajili ya kupata maoni ya wadau wetu wakubwa ambao ni wasanii. Tumetangaza Steve ndo msemaji. Wamelipuka watu. Msemaji kivipi? Watu wanaongea katika peji zao na vitu kama hivyo. Tukasema bana, sisi ni waungwana. Hatuwezi kuwa tunaongea mitandaoni kama marobot. Tukutane face to face, tuongee. Lakini pia tukaweka sharti moja, wasanii wote watakao kuja wawe wanachama hayo wa vyama vyao. Maana yake sisi nia yetu tunataka msanii awajibike. Tunafikia hatua kuchagua watu kama kina Steve kwa sababu wasanii hawahudhurii chaguzi, hawahudhurii vikao vya maamuzi wala vya maoni, wala hawalipi ada za wanachama katika vyama vyao. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hili swala la Steve limewaamsha wengi. As much as kwa kuna wasanii wengi sana Bongo Flava wamepiga sana kelele, Steve kapendwa na vyama vyote vilivyobaki. Chama cha dance kinamtaka Steve, chama cha taarabu kinamtaka Steve, chama sijui cha injili kinamtaka Steve, chama cha rumba kinamtaka Steve. Umeelewa vizuri, muziki wa asili wanamtaka Steve, ambao hamtaki nyinyi Bongo Flava mmoja. Sisi ni shirikisho, sio chama cha Bongo Flava, ni chama, ni shirikisho la vyama vyote chini. Tunasemaje wengi wafanyaje? Kwa hiyo mnaweza mkaa mko wengi mnapiga kelele, lakini bado vote yenu inabakia kuwa moja. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo itumike hii kama sehemu ya kuwakumbusha wasanii kuwa responsible, kuacha kujiona wakubwa kuliko tasnia yenyewe. Kwa vingi, naombeni msinukuu vibaya, lakini hii ni experience yangu, that's based on my own personal experience. Vingi vimeshindwa kutoa mastaa kubwa kama ambavyo hivyo vyuo vyetu ambavyo vinachukua tu mtu kaibuka kutoka mtaani kama sijui THT, WCB na wengineo. Watu wanatoka tu mtaani lakini wanafanya vizuri na wako juu huko. Vyuo vyetu vya sanaa vimeshindwa hivi vitu. Wakati hawa watu ambao wamechukua katika vyuo vyetu vya sanaa wana form 4 zao. Nini sababu hapo? Sababu hapo ni skills. Asanteni jamani.